Kwa mimi maoni yangu Simba kasajili kwanza, Simba ni kwanza ni heshima kwanza, rudia tena, Simba na benchi ya ufundi bora alijaondoka, iko Sidi Baka na wasaidizi wake Simba ni Matola, iko meneja Remamu na watu wengine. Yanga Afrika ni watani zangu msimu huu kuna jangusho utalipata sana jangusho. Niulize kwa sababu gani? Unatoa benchi zile maufundi, kocha viungo, kocha msaidizi. Manake kocha mkuu alikuja na benchi zima la ufundi watu 8. Kwa maana yake ya kuingiza mfumo wake hakuna mtu akumuelekeza uwanja Mbeya uko wapi, uwanja wa Moshi uko wapi, uwanja Arusha ukoje, hakuna. Maana ni mgeni mazingira ya Tanzania hajui ya uwanja.
Kiongozi wa Simba wa Yanga watamsaidia?
Kiongozi acheze uwanjani, kiongozi akae kwenye benchi ya ufundi. Hakai, lazima mbakishe kocha msaidizi yule ule Malawi. Ikuwa mbakisha mlegeze kocha mkuu. Omoni Simba anaenda kafukuza benchi zima ufundi. Anabakia Selemani Matola na Remamu. Kwa nini? Kibikie misimu ya nyuma Simba alimtoa Remamu. Wakamtoa, wakamwajiri yule Mkenya ni meneja kika kama kocha viungo mpaka national team taifa zetu tukawa tunatumia. Siku ya siku hapana, kuna siri nyingi. Hakuna mtu anayejua wachezaji. Mrushe Patrick Remamu. Hakuna Remamu. Simba ni simama. Na Simba kwa hiyo watu wengi sana wanajua siri ya Matola. Matola aondoke, hapana. Kocha mkuu yote duniani lazima mkute mwenyeji. Mwenyeji nani? Kwanza kumta kitu manager au Hamisi Mtambo, hapana. Hamisi Mtambo yuko na benchi lakini taaluma ya ukocha hana. Matola ana leseni A. Sema ni Matola kama kocha msaidizi. Kwa maana yake ndio maana akiona kocha mkuu yeye anakaimu mpaka aje kocha mkuu, ndio Matola kwa kocha msaidizi anamlekeza bana, unafanya humu mwenzako panatilika mfumo wa Simba kwa huu. Sasa pale mfumo wangu anaujua nani?
Unataka kusema hata pamoja na wachezaji wao wapya ikiwemo Shalulile kwamba hawatakuwa na uwezo wa kuwafunga nyinyi?
Ni ngumu. Shauri namba inambeba Shauri ile. Kwa simu katai. Bonge la striker mzuri sana kwa msimu mitatu katamba sana, lakini msimu unaisha kama na goli 3 na sisi moja. Ligi ya South Africa PSL kamaliza na goli 3 PSL Ligi ya South Africa. Kwa maana yake ni mzuri, lakini aenda kaja mazingira kamkataa, namba kamkataa. Na kusema mfano Lukaku kutoka Chelsea kaja amecheza yuko moto. Siku ya siku Luis van Gaal kamkataa Tata Mourinho. Na Mourinho ni mtu wake sana. Kasha kusema pia Manchester. Akaondoka akaenda wapi? AS Roma, sasa hivi iko Inter Milan anafunga. Kwa maana yake mpira kamkataa. Na Lukaku kwa maana ndio piga shauri ile. Wanamshangilia lakini ukisha kumuona msimu unaisha. Sababu mfungaji bora ligi ya mabingwa Champions League Pisa Kalamael mza kutetema ndio mfungaji bora. Piramidi kama wakani mabingwa Piramidi Champions League. Msimu huu kachoma Melody. Kombe ya shirikisho kacho wasemaje? Kwa maana yake wao wanatema rekodi msimu mitatu iliyokwisha, rekodi pia shauri ile. Kweli namba inambeba, lakini sasa kuna mfumo wenu atakizi? Kuna mfumo siamaliza bado. Kuna mfumo wa ndani atakizi kweli? Hata huyu kuja huyu Tule she nani sijui Tule wanemona wapi? Kwa mtu wanatoka Libya, Saudia, miela tika tika, unakuja Tanzania hela mkononi, wanaweza kwa kuacha mpaka upelekwe kasi FIFA ndio unamlipa mchezaji. Wanemona wapi? Kwa shauri mimi siwezi kudauti ni mzuri au wengine sije kuwaona. Hata ukiunga mchezaji jana namba 6 ndio katoka kule anacheza, kaja Balakonte hapa. Iko Balakonte. Iko Dumbia, iko wapi Dumbia? Moeli iko wapi ndio striker. Ndio maana mashabiki fani kuna Dosa Makawila. Waliwasifia sana makajana. Na mwenyekiti akasemaje? Akusajili yeye. Kasajili nani? Katambusha yeye. Msemaji wa msimu katambusha yeye. Kila mchezaji atambusha yeye. Sasa kuna Makawila wanamsubiri Dosa. Wafeli kule pichi uwanjani. Wataona wale wataona kama mamluki. Sababu Yanga Afrika ukizungumza ukweli wanakukataa. Sababu akiwa sababu kuna watu wanakumbatiwa kama cha Baraka, Dosa, nani sio Dosa, Baraka, Godianga, na ule Captain Kizinga. Kwa maana yake wawezi kukosa uongozi wao. Sisi Simba tukifanya vibaya tutaona uongozi. Na kiongozi hapo hivi na hivi na hivi. Na uongozi wanafuata kweli. Lakini wao Yanga Afrika ni wanataka kuigusa uongozi wao. Ndio maana uongozi wao ndio una shida. Na msimu watani zangu wanaweka timu shimoni ni Herisi.
Maana msimu mwaka jana kwanza anaongopea uwanja, uwanja hakuna. Kwanza wanaita Peter Shalulile. Peter Shalulile anamtambulisha kwenye jezi ya Mamelodi. Ni kosa kubwa sana. Na hasa msemaji wao huyu akaja kuzindua jezi tu, anatema anakwenda Katoro kuzindua jezi. Kwa maana yake labda usajili hakuna. Kama hivi Simba na Manzoki kuna uchaguzi. Au Bigirimana kaita Bigirimana kutoka Newcastle kaja hapa kacheza nini? Bigirimana mchezaji mkubwa tu kacheza Newcastle. Mburundi. Kumbe kupo dukani anauza duka jumla. Tabia Burundi. Kaja hapa kisa kampeni ya uchaguzi akampitisha. Muda mwaka mmoja kujenga uwanja. 2021 hiyo. Uwanja hakuna. Kwa maana yake viongozi wangu Yanga wanatekenya afu wanacheka wenyewe. Uwanja hakuna. Pale hakujengi chochote. Pale Jangwani sikufichi. Bana ndugu mwandishi wa habari, pale Yanga hakujengi chochote pale, ni hadisi tu. Ni hadisi. Sababu uwanja kujenga pale sababu 1920 takataka ikurudisha nyuma hata kumbukumbu zako 1920 mimi sijazaliwa hata hujazaliwa. Takataka pale maga pale chemba chemba zote za kinyesi pale. Pale Jangwani hivyo jengo la Yanga likahama likamia dampo. Ndio maana wana Simba kwa kushimba dapo Jangwani, wana Simba hasa wanalalamika nini? Pale ni sehemu ya dampo, ni kichaka, sio kilabu ile, ni kichaka. Kama kai polini, kama na mjini, cha center. Leo huyu utoke pale Msimbazi ukojoe, unakamatwa. Au uende posta, unakamatwa. Au utupe chupa pa Msimbazi, unakamatwa. Kwa maana yake pale Jangwani hawezi kujenga uwanja, ni sehemu ya maji, ya mkondo wa maji, hairuhusiwi mpaka unafuata maji. Ndio maana kuta Jangwani wote washalipwa, mtu wa Msimbazi wote wako Magopande huko walilipwa. Mtu kauza, kashalipwa pesa, kauza tena sasa mara 8. Kesi tuko mahakamani, watu wanalia na hela zao. Ndio maana siri Yanga. Ndio maana nikamwambia msimu huu watani zangu kuna jangusho tulikuangusha. Jangusho. Maana wachezaji mmoja mmoja wengi wanachoka, watu kwa mnganya Mdasiri. Maxi Simba inamkumba msimu uishe, Simba inamkumba hiyo. Miaka minne Simba inamkumba. Simba, wana Simba, Kagere alimaliza na goli 7. Kisimugaru alichemka. Kwa maana yake msimu unayekuja watani zangu wasipoangalia wataanguka. Niulize kwa sababu gani? Wao wanamng'ang'ania mchezaji mpaka afie klabuni. Simba mng'ang'ania mchezaji. Ukiwa unacheza vibaya hauonyeshi kiwango unashuka, Simba watakuacha. Hata kama unakaa miaka miwili. Sisi hatuna kasafa hiyo. Sio muona nani kaja nani? Nabi Kamara. Kacheza msimu weisha. Kaondoka Bishado kaondoka. Musa Nabi Kamara. Kacheza kaondoka. Akumwonyesha mwalimu kama unaporomoka. Asani Kante kauzwa, Asani Kante kaje bora sana, Simba kamuuza. Lakini wewe unamng'ang'ania mchezaji mpaka kufia tu. Kama Joshua Mzize wanasema anauzwa. Hela kuja bilioni, uona kata bilioni 1. Leo hii Mzize anaumwa Mzize. Basi kuna maisha baada ya mpira. Ukimuuza saizi Mzize si tajiri. Ndio shida Yanga Africa ni uongozi wao wana shida. Watu wana kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT Ali Mayai. Pale anahitajika Sweden. Sweden mwaka 98 aende Sweden niko bora sana ni Mayai. Wazao kamshusha uwanja Nyerere. Uwanja wa zamani. Wakamshusha pale chonde chonde. Basi Ali Mayai kama sio elimu. Sasa Ali Mayai maskini omba omba. Elimu inambeba inameweka pale BMT. Ali Mayai kuwa muda wote kuwa naibu waziri muda wote anapewa, sababu kulingana idara yake kaimu mkurugenzi mkuu wa BMT ni mtu wa mpira. Yaani kama sio elimu zaidi Ali Mayai maskini. Ndio siri ya Yanga. Huyu nani? Ukija nani huyu seka wao Tegete kaperform Sweden. Kuli mechi ya Simba na Yanga mwaka 2008 akafa goli 4 Yanga. Kipa mzungu. Chesa kuja hapa na Mbagala. Mzungu anaitwa Joseph Kovic Mserbia kaondoka zake moja kwa moja. Chuji iko uko Mshajigwa, Peter Manyika golini. Akafungwa Yanga. Kipa mzungu. Lakini wao wanang'ania wachezaji, mchezaji usimng'ang'anie, sio paka kufie. Sababu unapouza wachezaji timu inakuwa inajulikana. Sasa hii Simba sio Simba, Simba si ya 10. Simba kimng'ang'ania Kibu Denis, akisema kimng'ang'ania. Kwanza kimng'ang'ania Kibu Denis, Okwi. Sema na Chezi yao kimng'ang'ania SM Kwala, Inonga, Sako.
Onana, hao wote Simba kauza. Kwa nini? Ukija Musa Sani Mkosi, Simba ni muuza Kongo FC Lupopo. Akaja Eli Joseph Shindika, Bobani mwenyewe, Bobani alifeli mwenye karudi mwenyewe Tanzania hii. Kwa mtu wa kwanza kutajirika zaidi ya Samatta ni Bobani, aliuza Sweden kwa hela nzuri tu. Adelage karudi sababu ya mambo yake mwenyewe, kashindwa kucheza mpira yeye mwenyewe, amekuwa ni bonga tungo namba 10, karudi Tanzania.
Kwa mzee Manjia, sasa neno lako la mwisho kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii, unahisi nini kifanyike na mashabiki wa Mnyama Simba Sports Club kuelekea mechi hiyo ya ufunguzi?
Mlango ya mwisho, nashukuru sana bodi ya ligi kutubadilishia mechi kutoka Zanzibar, sababu Simba anacheza tarehe 8 Simba Day tarehe 9. Naamini sababu hakuna mtu aachi kacha zake kacha. Simba anajulikana, hakuna mtu anacho utamaduni. Kwa maana Yanga anamalizia tarehe 8, tarehe 9 mechi ni ngumu sana. Yanga pale asipotoka uwanjani ikala siku tatu ikala pale mpaka siku ya tarehe 12. Nashukuru bodi ya ligi na waziri wa michezo Paul Makonda kupeleka uwanja wa Amani Zanzibar. Nashukuru sana kupeleka uwanja wa Amani. Hauna mwenyewe uwanja wa Amani, hauna mwenyewe. Kama ilivyo pale kombe la Muungano finali, naenda kumnyosha tena ili finali iwe nzuri. Dabi refa kutoka Kenya, yule Mkenya au Morocco, mechi ya mwisho dabi 2-2 pale Mbweni, atoke Morocco, soma refa wa ndani. Ile mechi ni kubwa sana sababu mechi dabi Simba na ni makando makando, ukiharibu tu kwa maana unaharibu nchi nzima, unaharibu mpira. Mpira unaonekana hapa mechi ngao jamii, sababu Simba na Yanga ndio kiwili cha nchi. Watu wanajua Simba na Yanga ndio kiwili cha nchi. Zikiumba Simba tu na nchi Tanzania inaporomoka kimpira. Kama wanaelewa ligi hiyo wanaibeba NBC ni Simba na Yanga mpaka kufika namba sita, ni Simba na Yanga, sio mtu mwingine alikuwa anafuata tu wasindikizaji. Kwa maana yake hii mechi iwe nzuri, dabi Kariakoo dabi iwe nzuri, iwe mechi ya kihistoria, refari atoke Kenya au Morocco, inakuwa fainali nzuri sana. Na wasio na mashabiki wenzangu wa Simba, tupiganie timu yetu, tununue jezi original, tusinunue jezi feki. Kama kweli mwana Simba, tununue jezi original. Kwanza tiketi za tarehe 8 Simba Day ya wiki ijayo, ya wiki inaanza Jumatatu. Tujaze uwanja huru, turudi tena uwanja huru baada ya miezi kadhaa kama miezi 9 hivi kama na nusu kumisi uwanja huru. Turudi uwanja huru, tusapoti Simba yetu, tukutane uwanja Amani. Finali Simba na Ngao Jamii, kufungua pazia kuelekea kwenye ligi kuu tarehe 16. Simba anaanzia away na Kagera, anakwenda Pamba, anakwenda Singida, uwanja ya Airtel. Tukutane kwenye Ngao Jamii. Asanteni.